Okay, karibu tena mtazamaji wa Cheni TV katika kipindi chako, na leo tupo na exclusive kabisa na moja kati ya watu muhimu kabisa katika masuala ya mahusiano kiujumla. Anaitwa Salma Rashid the Super Kungwi. Ndio hivyo? The Superwoman, samahani kwa kukosa jina lako na maangu. Tunataka kufahamu kwanza nini maana ya ndoa. Watu wengi wanataka kufahamu.
Ndoa ni makubaliano ya watu wawili, kati ya mwanamke na mwanamme. Wanapoamua kuoana wanakuwa wameshajikamilisha, wameamua kuoana, ndio maana ya ndoa. Ndoa ni kitu kikubwa sana. Mtu akitaka kukuoa ama akitaka umuoe ni jambo kubwa sana ambalo ndio unatengeneza maisha yako yote katika dunia. Mtu wa kudumu naye kwa kweli huwezi kumtabiri, kwa sababu wewe unakuwa sio Mungu. Kumtabiri mtu moja kwa moja ukimuona tu ukasema huyu atakuwa mkweli kwangu, atakuwa muongo kwangu, tunajidanganya. Ndoa huwa inapangwa na Mwenyezi Mungu kiukweli hasa, na mwema na mbaya anamjua Mungu. Wewe unakwenda tu kupitisha ile neno ndoa, lakini yaliomo ndani ya ndoa yatayokuwemo mazuri na mabaya yatapelekea wewe kuwa utajua kuwa sio wewe ulioitaka ndoa, ametaka Mwenyezi Mungu. Wewe. Pesa ni changamoto ya maisha, lakini mapenzi sio pesa. Mapenzi ni uvumilivu na ustahamilivu. Kama mimi niliolewa, mume alikuwa hana kazi huko miaka ya 90, lakini tuliishi na tumekaa na tumependana kweli kweli hasa. Kwa hiyo mapenzi sio pesa, pesa inakuja baada ya mapenzi. Naam, limbwata lipo kabisa.
Kweli?
Limbwata lipo bwana, kwa sababu kama asiyejua limbwata lipo, angalie mwanamme anakuwa zuzu kiasi gani. Akimuona mwanamme amekuwa kwa mke wake zuzu, kila anachoambiwa anafuata fuatwa tu, yani anakuwa hajisikii wala hajielewi. Inakuwa ni limbwata fulani. Limbwata sio dawa kumtilia mwanamme. Limbwata ni maneno yako, mapenzi yako. Mtoto wa kike ndani ya nyumba unadamshi vipi? Ndio hilo pia limbwata.
Bwana, umesikia hiyo? Limbwata sio dawa. Limbwata ni maneno mazuri ambayo unaweza kumwambia mume wako au mke wako, ndio baadaye inakuja inakuwa limbwata, si ndio hivyo?
Ndio.
Okay. Lakini tufahamu kuwa makungu wengi nyie mnasadikika kuwa mnachukua waume za watu, eh? Kweli? Au wewe ushawahi kuchukua?
Mi hapo nitacheka kwa raha. Bwana, mwanamme huwa anapenda mwenyewe kuchukuliwa. Kungwi hawezi kuchukua mwanamme kwa sababu kungwi anakuwa ameshajikamilisha yeye. Kungwi anataka afundishe watoto. Ile tabia ya kusema kungwi anabeba waume za watu, sio makungwi wote, na sidhani kama makungwi wana tabia hizo, tunapakaziwa tu kwa sababu tumeshaonekana sisi ndio tunajua kila kitu. Huwezi kuwa kungwi yule kama mwanamme akamfata mwanafunzi wako kungwi, lazima atakutaka kungwi bwana. Atasema nataka mwalimu, hawezi kutaka mwanafunzi. Daima mwanamme atafata yule mwalimu, hataki mwanafunzi. Wanaume wengi wakishaona wewe ni kungwi, wanajua kabisa unajua kila kitu. Sasa ile kuwa kila mtu atakusifia kungwi, kungwi, ndio inayopelekea kuwa watu wakasema makungwi wanaiba waume za watu. Changamoto kwanza kubwa ninazozipata kwa watoto wa kiume wadogo wadogo, maana watoto wananifata mpaka kupita maelezo, hawaniogopi, nahisi wanahisi kama mimi ni mtoto, kumbe mimi sio mtoto, mimi ni mtu mzima. Sasa hivi naenda kufikisha miaka 50. Kazi yangu naifanya katika mazingira magumu sana. Watoto wa kike pia nawapata wengi ambao wana matatizo makubwa makubwa mazito, yananipelekea kuyabeba kwenye akili yangu, kwenye kichwa changu. Na hii dhamira ya kuwa mimi kungwi nilikuwa nipate watoto wa kike wengi, na ndio nimewapata. Lakini nimekuja kujikuta kumbe hata watoto wa kiume wana matatizo yao, wananifata kwa DM kwenye Instagram ama kwenye WhatsApp yangu, wananielezea vitu vingi. Kwa hiyo nazungumza nao kuwasahihisha, wewe mtoto wa kiume unatakiwa ufanye hivi na hivi, na mtoto wa kike anatakiwa afanye hivi na hivi. Tatizo langu kubwa ninalolipata hasa kwa tuseme kwa wanawake, wanaichukulia kazi yangu kama ni kazi ya kihuni. Kumbe ni kazi nzuri ambayo inakufaidisha kila mtu, inamfaidisha kiaina yake. Kama mama hujui kulea watoto pale utapata vitu vizuri, mtoto wako utamlea vipi? Kama mama hujui kukaa na mume wako vizuri ndani ya nyumba, inakupelekea kujua kitu fulani japo kimoja. Ukiingia kwenye Instagram yangu hutakikosa.
Watu wengi hawafahamu kuridhishana katika tendo la ndoa. Hebu tugusie kidogo tu hivi kidogo, japo kidogo, hata dakika 5 hivi.
Kuridhika katika tendo la ndoa muhimu mwanangu.
Kwa sababu mwanamke lazima amridhishe mume wake na mwanamme lazima amridhishe mke wake. Pale mnapokuwa hakuna connection baina yako wewe na mke wako, basi inakuwa sifuri. Ndio maana mimi nikaleta kitu kinachoitwa network, full network, 4G, fourth generation nimeita hivyo, LTE pia nimeipa jina hilo. Kwa sababu gani? Mwanamme sasa hivi wanaume wengi hawana nguvu za tendo la ndoa. Hii ni kutokana na vyakula wanavyokula watoto wa kiume, watoto wa kike, pia na vitu ambavyo wanavitizama sasa hivi kwenye mitandao. Mtu akili yake yote inampa saa zote kuangalia vitu fulani. Kwa hiyo pale mahusiano yanakuwa dhaifu. Unapokuwa na mwenzako huwezi kumridhisha kwa sababu ushamtizama mtu fulani amefanya kitu fulani. Kwa hiyo akili yako inakuwa kwa mtu fulani, haiwi kwa yule ambaye uko naye. Tunatakiwa tuyajenge mapenzi kiaina yetu, mapenzi yawe mapya, mahusiano ya ndani ya ndoa yawe mapya. Kila siku badilisheni. Lazima watoto wa kike na wa kiume wabadilike. Kila siku unatakiwa umfanyie mwenzako kitu tofauti, sio kila siku unampelekea kitu kile kile, anakuchoka. Ni sawa sawa na kila siku unamlisha maharage tu, hujawahi kumpa nyama wala samaki wala kuku. Lazima tubadilishe huu mfumo tunaokwenda nao wa mapenzi, yawe mapenzi digital, yasiwe mapenzi analog. Kutoka nje ya ndoa ni mtu mwenyewe anavyoamua. Unaweza kuwa mwanamke pia ukatoka nje ya ndoa. Ukimuona mume wako ana udhaifu fulani hivi, unaweza ukatoka nje ya ndoa bila kujitegemea, lakini kumbe ulitakiwa umrekebishe tu. Na mwanamme, wanaume bwana hawapendi, wanatamani. Wanaume ndio maana hata dini yetu iliwaumbia wao waoe wake wanne wanne, ni kuwa hawana mapenzi ya kweli. Sisi wanawake tumeumbwa na mapenzi ya dhati.
Lakini hiyo simeandikwa hata kwenye kitabu cha Quran.
Naam kabisa. Ndio maana sisi tumekuwa wavumilivu sana. Mume wako anapochepuka huwa unaumia, unaumia sana, lakini baadaye unajua huyu mdhaifu wa vitu fulani. Ukiamua kuishi naye unaishi naye, ukiamua kuachana naye unaachana naye kiaina yako. Lakini ukijua kuwa wanaume wote hawaridhiki. Hii full network bwana ni ile kitu ninachoita inahamasisha kuwa una mke wako ama mume wako ndani ya ndoa. Kama huna network ya ndani ya mwili, basi Mama Love Kungwi ile superwoman, nairudisha network yako kupitia kashata ya Kungwi ya Mama Love Kungwi.
Kupitia kashata ya 4G.
Yeah, kabisa 4. Hii kashata inaleta hamasa fulani ya tendo la ndoa ukiwa na mume wako ama mke wako, kama vitu vimekupotea, network zako zimeshuka shuka. Kwa hiyo hapa network inakuja high speed.
Ukitaka kashata za 4G njoo kwa Superwoman hapa Ilala tupo. Ilala mtaa Tukuyu,
Ilala inaitwa mtaa wa Ngoma namba 2.
mtaa wa Ngoma namba 2 utapata kashata ya 4G ili kuweza kufanya mambo fulani hivi, sawa?
Lakini pia baadaye nitakuwa sehemu nyingine, nitaondoka hapa, nategemea kubadilisha nyumba, mazingira.
Yeah. Sawa, tutajuzana mengi. Lakini pia kuna hizi nyingine hizi mamangu, hizi nini hizi? Hem tufahamishe, hem tusogeze.
Bana, hivi ni vitu ambavyo adimu.
Jamani.
Vitu hivi bwana ndio vinapelekea ukawa wewe.
Hiyo imeandikwaje hapo?
Hii imeandikwa I love you Faisal.
I love you face.
Kabisa le.
Hebu igeuze kwa hivyo na mimi.
Kwa hivi ndio utaona vizuri.
Okay. Okay.
Unaona hii inaitwa I love you Faisal. Huyu ni mwanamke ambaye amemwandika jina mume wake. Anampenda sana.
Anaitwa Faisal.
Mume anaitwa Faisal. Kwa hiyo ameamua kumvalia. Hii ni cheni ya kwenye kiuno. Anavaa mwanamke.
Chini kwenye kiuno.
Hii, haya majina haya yanakaa kwa nyuma ya kiuno. Kwa hiyo mwanamke una damshi bwana. Mtoto wa kike anatakiwa awe na vitu kama hivi, ndio ananogesha penzi.
Na hizi nazo hivyo ndio hiyo aina moja.
Hizi ni spray.
No, hizi hapa hizi.
Hizo pia yote ni majina aina moja.
Aina moja.
Hapo kuna jina limeandikwa Mohamed, hapo kuna ninogeshe.
Tuone. Okay.
Hii inaitwa ninogeshe.
Okay.
Hii ninogeshe, mwanamme akiona anasema leo kweli anataka umnogeshe.
Igeuze kwa. Okay.
Huu ni ujumbe. Ukiwa na kitu kama hichi, ujumbe tosha kwa mume wako.
Kweli.
Zamani sisi watu wa zamani tulikuwa tunasema kwa vitendo, kwa maneno kama haya, kwa mafumbo. Watu walikuwa hawasemi kwa maneno, yani kumwambia mtu kitu fulani fulani, hapana. Ilikuwa mtu anasema lakini kwa vitendo. Kwa hiyo mimi nimerudisha yale mambo ya uzamani ya kusema kwa vitendo.
I say.
Alafu hapa pia kuna kitu kinaitwa udi.
Udi.
Hizi haludi hizi unampakia mwenza wako.
Mama.
Unakuwa unanukia vitu kama hivi, unaweza kupaka sehemu hizi.
Kidogo basi hapa jamani.
Si umesikia mambo yake?
Hatari. Kwa hiyo kuna udi na alhudi.
Udi, haludi, udi ni ule pale.
Okay.
Hii haludi ni mafuta mazito.
Mafuta. Haya sasa, haya ni
Hii ni udi sasa. Huu ni udi.
Huu ni udi. Faida zake nini katika?
Faida zake zinaleta raha ndani ya nyumba. Udi unaleta raha, furaha, harufu nzuri ndani ya nyumba. Hata mtu akiwa anapita mtaani anasema pale nimepita kwa kungwi ile superwoman. Kabisa.
Na hizi
Hizi ni spray za mwili pia.
spray za mwili, manukato.
Hizi kama perfume fulani, ndio mule mule tena tunaenda mule mule.
Okay.
Lazima uwe unapiga mule mule.
Okay.
Uwezi wewe ukawa unanuka alafu kaishi na mwenzako anakusikia kabisa una harufu mbaya. Lazima umvutie mwenzako uwe na harufu nzuri ndani ya mwili.
Sasa hapa kuna watazamaji ambao wamevutiwa na vitu vyako, wanataka wakupate kupitia namba zako za simu, I mean social networks, unapatikana vipi?
Napatikana kwenye namba zangu za simu 0713 99 99 93. Hiyo ndio namba ya kazi ya Mama Love Kungwi ile Superwoman.
Mitandao ya kijamii, Instagram labda.
Instagram yangu napatikana kwa jina la Salma Marshed Kungwi le Superwoman.
Hatari kiboko yao. Bwana, mnakaribishwa wote wanaume kwa wanawake kuweza kupata masomo mazuri katika masuala ya mahusiano na tendo la ndoa. Si ndio hivyo? Kitu cha mwisho cha kuambia watazamaji wa Chen TV.
Napenda kuambia watazamaji wa Chen TV muiangalie kila siku kwa sababu ndio inakupeni maudhui mazuri, mambo mazuri ya raha. Kama leo Mama Love Kungwi ile Superwoman niko katika Chen TV. Nani asiyeijua Dar es Salaam hii na Tanzania hii? Imeanza ni mpya lakini sasa hivi inaendelea. Hebu pateni vitu vizuri katika Chen TV wale watazamaji wetu.
Sasa mama wangu nataka nile kashata kidogo na mimi.
Nataka udamshi.
Damshi kidogo.
Kashata unaweza kuila.
Jamani, hii kashata bei gani?
Hii moja 3,000.
Kashata kudamshi ya 4G moja shilingi 3,000. Unataka?
LTE.
LTE. Mimi nakula leo mke wangu huko ulipo jamani. Basi hapa ni Chen TV. Chen TV, endelea kuwa nasi kwa karibu zaidi kwa kusubscribe kupitia YouTube channel yetu, lakini pakua application yetu kupitia Play Store ili uweze kupata vipindi vyote vinavyotayarishwa hapa. Nilikuwa na Superwoman, Superwoman the Super Kungwi. Bwana, tukutane tena kwenye kipindi kingine. Naitwa Yusuph Ali, bye bye.